Hakuna juu kuja vuruge Riggy G. What for? Riggy G is a right man na ako na soko yake, wacha watu wauze. Kuna mtu ameforce mtu akuja nunue kwa Riggy G?
Hapana.
Si mtu anatoka huko anakuja ananunua, then what the fuck? Ruto anakuja na vuruge, what for? Mimi nimesema na ninarudia na sita give up kusema Riggy G for life. Hata kama Ruto uko na bilioni ngapi unanunua watu, umenunua ka Samuel, umenunua Morara Kebaso, lakini mimi mamangu mzazi, hata uniwekee milioni 5, better Wakikuyu nichangie soso zingie kwa account, lakini pesa ya Ruto sitaki. I swear in the living God.
Ya, tuko na pale, by the way, tumeweza kuona wasanii wakienda pale State House na wengine pia wanaenda pale kwa Deputy President. Na pia watu wamekuwa wakiwaingilia sana, yani watu unaweza songa kidogo.
Watu kama Samidoh. Samidoh yeye ameapologize, amesema yeye alienda huko. Last year tulimuona akiperform, alikuwa anasema one term. Juzi tumemuona Karen Kindiki, Deputy President wa Kenya, amesema two term. Unaweza mwambia aje?
Ndio mimi nani huyo alisema hivyo?
Nimeona Wakikuyu wameudhika sana. Samidoh.
Samidoh, you are we ni askari Samidoh, kitu ya kwanza. Na sisi mtu yote anadila, mtu yote anaitwa afisa. Those people hatuwapendi. Hakuna venye unaweza associate na askari, atuwakwambia askari ni mzuri. Askari ni mzuri ukigotea na yeye kwa barabara, but those people, hakuna askari mzuri Kenya, hakuna.
Lakini si kuna askari wazuri.
So long as wako under Ruto, sasa wakikwambia kuua watakuua. Alafu naniambia askari mzuri wa nani? Avae hiyo kombatu sasa atakaa ni brother yako. Order itoke from Kipchumba Murkomen. Atakosa kupiga risasi. Utapigwa ridhe. Which is true, hakuna askari mzuri. Askari mzuri ni wewe.
Godha mgodhe pale.
Yes.
So hao wasanii unaweza waambiaje?
Hawa sasa ni kama unafungua tumbo uko na njaa, kama unafungua tumbo guys, nimeingia na niko in, tuko hapa na CityViewer TV na tuko na Fagilia TV kama kaa kama dawa.
Hata Karago, si ndio?
Na leo ni Sunday. Tumeona watu wametembea tembea, tumeona Riggy G alikuwa pale Kangema na tumeona Kasongo amekuwa pale nini? Pale Kibra kwa kanisa. So tunaongojea matokeo. Question after question and we go with it.
Umesema Kibra, nikakumbuka alisema anataka kuwatoa kwa ghetto, anataka kutoa hizo slums, awalete hizo affordable housing kama watu wa Mukuru.
Sasa niulize, unajua wacha tu niwaambie. Ruto na uongo ni kitu imebaki kwa Ruto peke yake. Niongoje 2027 tuone venye wheelbarrow itakuwa na mguu nne, kama inaweza wekwa fuel mfikishe soko itakuwa better. But uongo za Ruto zimekuwa too much and too much expensive. Uongo imekuwa expensive hata kuliko maendeleo ambayo inafanywa Kenya. Hakuna kitu kingine Ruto anasema ya maana. Uongo. That guy is good in liars. Totally.
Mbona unasema ni uongo na tuliona akipea yule Mokoro nyumba hapo
Unaona, unachukua vijana, lakini vijana mbona tunatumika surely?
affordable house?
Unachukua vijana unajaza kwa Mukuru kwa Njenga, wanakaa watoto wa shule wanajaa kwa hizo manyumba and there is nothing they are going to gain. Hakuna nyumba kama affordable house. Nani alisikia hiyo? Na affordable house ni ya nani? Do you have the title deed? Mtu anajenga nyumba zake anakuambia affordable house ati utakuwa unalipa kidogo kidogo, ukishalipa nyumba itabaki yako. Uko na title deed ya hiyo nyumba. Nyumba unalipa mwenyewe William Ruto. After that ukishindwa kulipa nyumba yake itaendelea kurenti. So story ya affordable house hizo ni those are stupidity.
Mgodhe, naweza sema hivi, niliona some comment zikisema hizo nyumba ni Uhuru alijenga. Hizi za Mukuru. Hakuna ya Ruto hata moja imepanda mawe chini. Walisema alipaka rangi, in fact alipaka rangi. Do you support?
Unajua Uhuru siingizi kwa vichwa yuko. Hizo nyumba zimeanza kusimamishwa tukiona hapa jana after maandamano. So msitaje Uhuru mahali ya yuko. Vitu Uhuru alifanya yote ilikuwa successful. Hakuna mahali nimesikia Uhuru sijui amepora nini, isipokuwa corona peke yake ndio tulipangwa.
Lakini Godha mgodhe, niko na swali hapa hivi. Pale tuliweza kuona Uhuru mwenyewe alikuwa pale. Yani alikuwa pale, tuliweza kuona picha Uhuru akiwa pale kwa ile building ikianza. So inaonekana ilianza na Uhuru ile affordable house.
Building zake ziko, ndio kitu najaribu kusema. Kuna nyumba zimeanza kujengwa juzi. Kuna zile nyumba zilijengwa. Nimekuambia hii Kenya kila mtu anakuanga na share yake. After umetoka now you don't have any share. That's why nimesema mtoe Uhuru kwa mdomo yenu. Uhuru alishaenda. Hii share ambayo unaona imeanza saa hii ni ya William Samoei Ruto na ni yeye ndiye anakulia. Nani ako na title deed ya yoyote Kenya hapa ambayo isipokuwa mwenye ako kwa hiyo kiti? Kama saa hii Attorney General mwenyewe, stamp ambayo inafaa ikuwe na Attorney General. Saa hii hata Kenya ikiuzwa, imagine, hamtakuwa aware.
Hiyo si
Nani atakuwa aware? Ruto anachukua stamp anajiwekea State House, Anaanza kustamp, akiuza Mukuru kwa Njenga anapiga stamp. Nyinyi mtajua. Akiuza wapi anaweka stamp, akiuza Kibera anaweka stamp. Nyinyi mko na stamp. Stamp ikishatoka kwa mkono ya Attorney General, hakuna nothing else, nothing will move. Kama iko kwake, ndio sababu unaona Muturi, Linturi alikataa hiyo ujinga akasema better ni resign. Lakini wapate mwendawazimu bwana, hii Kenya si ya Mkalenjin peke yake bwana.
So wewe una support hiyo Bomas of Kenya iliuzwa bila watu kujua ama?
Iliuzwa bila watu kujua. Si Ruto ako na nini yake? Ako na title deed ya hizo vitu. Ruto anataka kila mali ananyakua, kila mali inakuwa ni nyumba yake, kila mali inakuwa ni plot yake, which is not good. Bwana Ruto 2027. 2027 Ruto, mimi nasema for free. 2027 Ruto akichukua kiti kwa hii Kenya itakuwa Christmas.
Na si nimesikia Oscar Sudi akisema
Oscar Sudi anakuanga nani kwa hii Kenya? Kitu ya kwanza.
lazima wajaribu juu chini.
Oscar Sudi, wewe nilikuambia wewe na makaa ni kitu moja. Oscar Sudi mwachie tu weusi. Hata sasa ni pesa nafanya na bleach. Oscar Sudi hukuwa nani Kenya? What can Oscar Sudi say? Oscar Sudi ni nani?
Sasa Gotha, nikuulize, last kwa mkutano ya Ruto nimesikia akisema 2027 amejipanga.
Amejipanga kwa uwizi ya kura.
Amejipanga yeye.
My friend, kitu ya kwanza hata IEBC ambayo imechaguliwa na ikiteuliwa tu pap, tutaweka maandamano mengine mbaya sana. Hakuna venye Ruto ataenda anachukua IEBC kutoka kwa State House, anajiokotia watu kutoka State House, alafu anasema ati hao ndio IEBC.
Weka weka out. Kama
IEBC kama mimi siyuko kwa hiyo nini?
ndio maana change.
Hiyo hakuna IEBC. Mimi kama Gen Z kitu nasema itakuwa inatemwa tunatema, inahesabiwa tunahesabiwa, reject tuna reject. Election ya 2027 IEBC haitatoka State House. Na si mtu asikubali any IEBC from government ya William Samoei Ruto. Kama you are Mkenya, you are a Mugikuyu, you are Mjaluo, wewe ni Mluya, wewe ni Mkamba, wewe ni Mkale. Mtu asikubali IEBC ya Ruto ambaye amejichotea State House akuje simamisha ati yao ndio IEBC. IEBC tuachie sisi.
Amesema hivi Oscar Sudi watajaribu juu chini waingie.
Amesema nini? Oscar Sudi ni nani? Nimekuambia Oscar Sudi hata shule hana.
MP. Wakikataa kuingia watafungwa permanent. They will be jailed permanent.
Nani atafunga permanent?
Wao juu umesema wako na corruption. Sasa sijui kama anajishuku yako na corruption.
Oscar Sudi, first of all, who is Oscar Sudi in this Kenya?
Oscar Sudi ni MP
Wa wapi?
wa jama wa LD sijui specific
Wa nani? Who is Oscar Sudi? Oscar Sudi first ni mwenda wazimu. Nimekuambia yeye na Makani same. Hakuna tofauti. Unaona huyu champe yako hapa mpaka rangi na Oscar Sudi wako same. Haina shida. Ni same kabisa, rangi ni moja. So hakuna venye unaweza niambia ati Oscar Sudi sijui can be ati
Lakini unajua rangi inaweza kuwa moja, lakini ana champion anafikiria kumshinda huyo champion.
nani? Huyu champe ni mjanja. Huyu hata na Oscar Sudi tukiweka huyu ndiye anapewa kura. Who is Oscar Sudi?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, naweza pigiwa kura.
Yeah. Si ndio? Who is Oscar Sudi? That's why nimesema Oscar Sudi cannot talk anywhere. Hakuna mtu atasikiza Oscar Sudi. He is talking nothing.
Yeah. So tuko na, by the way, tuko na lounge ya DCP ile ya Gachagua pale hivyo. Sijui kama hiyo siku utaweza kwenda ama kunaenda aje.
Kama soko tulifungua na tulikuwa kwa hiyo soko sisi wote, na soko ilifunguliwa hata kama kuliletwa magoons, but soko tulifungua officially na ilikubaliwa. Kitu nataka kuambia Ruto, hakuna mtu ana soko. Uhuru Kenyatta alikuwa na soko ambayo ilikuwa ni Jubilee. Raila Odinga ako na soko ambayo ni ODM. Kalonzo Musyoka ako na soko ambayo inaitwa Wiper. Riggy G akifungua soko yake na aweke soko yake ambayo ni DPC whatever, mbona mnaingia kwa soko yake? Manze customer wake ni wake. Hata ukitaka kununua nyanya bondeka watanunua hapo. Hakuna haja ati unakuja mnatuletea, unakuja kuvuruga mwenzako kwa soko yake.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hakuna haja kuja vuruge Riggy G. What for? Riggy G is a right man na ako na soko yake, wacha watu wauze. Kuna mtu ameforce mtu akuja nunue kwa Riggy G?
Hapana,
Si mtu anatoka huko anakuja ananunua, then what the fuck? Ruto anakuja na vuruge, what for? Mimi nimesema na ninarudia na sita give up kusema Riggy G for life. Hata kama Ruto uko na bilioni ngapi unanunua watu, umenunua ka Samuel, umenunua Morara Kebaso, lakini mimi mamangu mzazi, hata uniwekee milioni 5 better Wakikuyu nichangie soso zingie kwa account, lakini pesa ya Ruto sitaki.
ni kweli,
I swear in the living God.
Ya, tuko na pale, by the way, tumeweza kuona wasanii wakienda pale State House na wengine pia wanaenda pale kwa Deputy President.
kweli.
Na pia watu wamekuwa wakiwaingilia sana, yani watu unaweza songa kidogo.
Watu kama Samidoh. Samidoh yeye ameapologize. Amesema yeye alienda huko. Last year tulimuona akiperform, alikuwa anasema one term. Juzi tumemuona Karen Kindiki, Deputy President wa Kenya, amesema two term. Unaweza mwambia aje?
Ndio mimi nani huyo alisema hivyo?
Nimeona Wakikuyu wameudhika sana.
Samidoh.
Samidoh, you are we ni askari Samidoh, kitu ya kwanza. Na sisi mtu yote anadila, mtu yote anaitwa afisa. Those people hatuwapendi. Hakuna venye unaweza associate na askari, atuwakwambia askari ni mzuri. Askari ni mzuri ukigotea na yeye kwa barabara, but those people, hakuna askari mzuri Kenya, hakuna.
Lakini si kuna askari wazuri.
So long as wako under Ruto, sasa wakikwambia kuua watakuua. Alafu naniambia askari mzuri wa nani? Avae hiyo kombatu sasa atakaa ni brother yako. Order itoke from Kipchumba Murkomen. Atakosa kupiga risasi. Utapigwa ridhe. Which is true, hakuna askari mzuri. Askari mzuri ni wewe.
Godha mgodhe pale.
Yes.
So hao wasanii unaweza waambiaje?
Hawa sani, kama unafungua tumbo uko na njaa, kama unafungua tumbo Samidoh uko na njaa, njaa yako tu wepeleka pale State House, upewe kitu utapewa ukule, lakini kama uko tu na akili timamu useme hiyo pesa sitaki, mimi nataka kufightia wa Kenya.
Hata Karago, si ndio?
Kama I myself, my friend, there's somewhere you are moving.
Kuna kitu nataka kukuambia Mgodhe. Samidoh anakuanga msanii wa Rigathi Gachagua sana. Ni rafiki yake sana. Lakini tuliweza kuona ameenda kwa Kindiki akasema tuta. Unaweza mwambia?
Tutam ni kwa mdomo yake. Unajua sisi ndio kusema bro. Hiyo ni mdomo yake imeongea. Unajua yeye ni serikali. Samidoh hatuwezi mtaja kwa Gen Z wala tumtaja kwa wananchi. Samidoh is a government. Is a government property. So Samidoh mwezi nitajia ati Samidoh hata akisema two term, lakini sisi wenyewe sisi ndio kusema 2027 nimekuambia ni sisi wenyewe ndio tutanyambisha kila kitu. There's nobody, hakuna mtu atatutishia bana. Mimi nimekuambia Ruto kura zako. Ai! Mamangu mzazi Ruto achaguliwe kama president hii Kenya. Akukaliki mamangu. Hakutakalika. Better mimi nilale uchi walai. Ruto akiwa president better nikae uchi. Nikae mwenda simu nitembeange. Hakuna, it can't work. It won't work.
Mgodhe, kuna kitu imetrend hapa Kenya ya Boniface Mwangi.
Yeah.
Sijui unamjua Boniface Mwangi?
Boniface Mwangi is my friend, Gen Z.
Tumeona wameweza kuenda Tanzania na vyenye amefanyiwa si poa. Unajua tu vyenye amefanyiwa.
Najua.
Unaweza ambia aje ile serikali hiyo?
Suluhu, wewe ni mzazi kama wazazi wengine. Lakini heshima ni kitu ya maana. Mam, unajua kuitwa mother ni kitu kingine mzuri sana. Unafaa appreciate jina yako. Lakini kuguza Boniface Mwangi ni kama ulikuwa umetuchimba vidole. Hiyo ni kutuchimba roho. Kutiki, unaona hii Kenya venye inakaa kitu kidogo hivi, lakini hii ni antikua, hii ni disease. Hii tunaweza nyakua hiyo Tanzania in the next 30 minutes. Ikuwe ni kama tuko Somali. Ni kama mabomu tu ndio zinalipuka. Wachana na Kenya, mtu yote na deal na Gen Z. So long as a Gen Z man. Usiguze, don't, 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 don't. Watanzania na wasihi muulize Chief God venye tulimfanyia. Tafadhali tu Suluhu, whatever you call yourself, madhe, na kuheshimu tu. Kiheshima wa Tanzania, ongeeni na huyo mama yenu tafadhali. Sisi ni wabaya, sisi ni disease, sisi ni antikua. Sisi hatukufangi. Waachane na Wakenya kabisa. Leave Kenya alone.
Kulikuwa na hii rumors ni kama alikuwa anapigiwa simu huko, unajua sitaki kuwataja juu alikuwa anapigiwa simu anaambiwa amfinye.
Yeah. Lazima sisi naye tunajua ni dawa. Kama kitu kidogo tulisha hack mpaka account zao na bado tungekula hii account, hata tungekula mpaka Tanzania ishe. Bwana Suluhu, jipende tu. Magufuli hakuwa na hiyo kierere. Marehemu Magufuli hakuwa na hiyo kierere. Na wewe ni madhe, kierere itakuua. Wachana kierere, Kenya wachie wenyewe. Leave Kenya alone. Kama Kasongo mwenyewe ndiye ameachana na Wakenya na angalianga ni kazi yake ni kuadapt. Na ingekuwa tu hakuna kushikana kuweka watu kwa gunia. Hata tu sasa ingekuwa kwa kiti. Ni venye tunamwambia tu 2027 ifike. By the way, Ruto akiwa president 2027 baba, mimi natembea uchi kwa hii Nairobi. Uchi bila nguo. Uchi! Ruto hawezi kuwa president wa Kenya?
Na tunaona anaweka watu wake kwa IEBC.
Hapana. Thief! Ndio nimekuambia kuna IEBC 2027 kama Ruto anasimama. Better atuambie sisi wenyewe tuchague IEBC. Ruto ni ruhusu tu tuchague IEBC sisi wenyewe. Na kama unataka IEBC hiyo ya State House, mimi niweke hapo kama Gen Z. Zako nitakuhesabia tu, lakini zetu mwenye atasimama. Na si ati mwingine, hakuna mtu atasimama isipokuwa Rigathi Gachagua. Rigathi, usisimamishe mtu. Nilisikia ukisema ati yo sijui unataka kusimamisha Matiang'i. Hakuna kitu kama Matiang'i. Matiang'i akuje Nairobi leo, kesho ako USA. Alafu niambie ati huyo ndio President of Republic of Kenya. Kama we ni mwanaume kama Rigathi, Rigathi wewe ndio simama kama President of Republic of Kenya. Wewe ndio dawa ya Ruto. Na mimi nasimama na wewe bumper to bumper. Hata kama napigwa risasi, nitapigwa kwa mguu yako, lakini sikuachi. Rigathi, simama na hiyo party yako.
Na si kuna siku alikuwa anataka kumuarrest.
Ushatengeneza soko.
Nani ana arrest Riggy G? Nimekuambia ile ndio dawa ya Ruto. Amuarrest leo.
Aliambiwa na provoke war 2027.
Mwambie jaribu leo. Sijaribu kesho, jaribu saa hii. Ajaribu. Jaribu shike Riggy G ndio ujue sasa Kenya inaweza nuka.
Wewe utaandamana wewe.
Jaribu. Na ati nani? Mimi kuna maandamano nimewahi kosa. Mimi hata daktari ako kwa barabara niko kwa barabara. Hata walimu wako kwa barabara niko kwa barabara. Na si kusoma. Lakini lazima I fight for their rights. Because hao ndio wanasaidia watoto wanakuja generation ya kesho. Na hao ndio watakuwa president upcoming. Then what do you want to tell me? Ukianza kuongea ujinga ujinga, Ruto si president bwana. Umaiona mtu anatembea na anatembea na goons badala ya tembea na raia. Wewe umai tembea mahali Ruto wako ukatoka in peace. Umai toka in peace kama ni simu imeenda, kama ni kunyongo umepigwa nyongo umekufia hapo. Kwa barabara unapita tu nikaa juu hata raia wenye walimchagua. Then bwana mtu alikuwa Uhuru Kenyatta bwana. Hata I wish huyu angekuja simame 2027 bado ningemvotia.
Sasa wewe una support Riggy G venye alikuwa anasema.
24/7, 24/7. Wacha hata kusema kusupport. Huyo ni roho yangu kama kitu kingine pamba.
Kuna siku Riggy G amesema kuna hoteli inajengwa huko Ngong Forest.
Pale Ngong nimeiona na Ruto anatuambia eti hiyo sijui ni game park. Game park najua iko hapa hapa UN. Hii game park Ruto anaunda hoteli. Wacha niwaambie Wakenya, Ruto anaunda hoteli Ngong Road. Hoteli yake. Ndio unaona amekatakata hizo miti zote ametoa. Hakuna kitu kama game park gani? Wewe unisikia game park inatengenezwa pale nani nani? In which way? Where? Ruto anaunda hoteli yake ambayo ni pesa yenyu wa Kenya. Na 2027 hata hiyo hoteli nitaiuma. Sikudanganyi. Hiyo itaenda Excel. Ukitoka hivi tunaiuma, hiyo ni yetu. Ushuru yetu, pesa yetu.
Aha. Tuko na pale msee aitwa Morara Kebaso. Unamjua?
Takataka ya mtu.
Aha.
Takataka ya mtu, shetani mwende wazimu fala. Anakuja kwa V8 hapa, kumbe ni project ya Ruto ananga. Huyo ndiye alinikosesha hata Hope na Matiang'i, imagine. Huyo. Hakuna venye unakuja unatoa. Mimi mwenyewe nimefight na huo mzee kama chokora mpaka tumefika mpaka Mlimani Court. Talking about Morara Kebaso release free, free, free Morara Kebaso. Kumbe ni chokora natetea kina Kasamuel. Kasamuel nilimlock Morara Kebaso nilitoka mpaka kwa hizo magroup. Very stupid men.
Unaona
Idiots. Takataka shetani ya mtu.
Kasmuel amesema Gachagua is not an option in 2027.
Sasa yeye ndio option. Kasamuel anaweza kuwa option. Kasamuel hata tukisimama na yeye leo saa hii na waseme nani anachaguliwa as Gen Z group ni mimi nitakushinda bwana. Hata ukuje na Morara Kebaso wapige lugha, hakuna mtu atawasikiza. Bwana mimi hakuna kitu. Alafu nilisikia mnaguza Natembeya. Nilisikia mnaguza Natembeya. Msiai guza Mluya wetu hata kidogo. Huyo Mluya nisisikie hata amegwarwa hivi. Nilisikia mmeguza nani ati wamekuja hapo kukampeni pale nini Kitale Trans Nzoia, alafu mnaanza kupiga mtu. Msiguze Natembeya, msiguze huyu kijana anaitwa Malala, msiguze huyo nini wa senator
Medo.
Methu
Asigu. Oi! Mimi nimwambie tu for free. I'm just telling you for free. Tegana na Moge kuyu, wachana na Mluya, wachana na Jaluo.
na Salasya. Salasya pia tuliona ameshikiwa huko Isiolo eti anatishia, alikuwa na hated speech.
Mbaya.
Yaani anapiganisha watu.
Nani hana hate speech kwa hii Kenya? Nani hakuangi na hate speech? Ruto mwenyewe ameongea nini kuhusu Raila? Mpaka unamuita muganga. Sasa uko na yeye. Sasa uganga imekugangua. Ulimuita muganga, sasa ni uganga imekugangua. Ulisema huwezi fanya na huo mzee ni wa vitendawili.
Wewe umenikumbusha Gaucho pale hivyo, na Gaucho amesema saizi yeye ako kwa serikali.
Na tumemuona akiongea kwa Mukuru wa Njenga affordable housing opening launching. Tumeona akiitwa ghetto president na President Ruto mwenyewe na akaambiwa akuja asalimiane.
Akuje?
Akuja asalimiane hapo kwa watu na akapewa mic.
Unajua Gaucho? Gaucho wakati alikuwa ashaoshwa na Mkikuyu, unajua angekuwa takataka kama mimi venye niko hivi kwa saa hii. Na mimi najua Kikuyu ataniosha. Angekuwa takataka venye nimekuwa takataka hivi, eh? Wakikuyu ndio wamefanya huo msee uone mahali amefika. Mimi kama kuna kitu mimi sitakangi ni kukosea mtu heshima. Huyo mwenye anashika huyo Riggy G, huyo nani anaitwa nani Ruto, huyo Kasongo, huyo sijui chapati 1 million. Ruto amewapiga tear gas. Gaucho, ungejua tu huo msee saa hii wewe ungekuwa maiti, ungekuwa kwa gunia. Na umewekwa kwa Subaru juu ya huyo mtu mwenye saa hii unapiga mdomo juu amekupea pesa. Bro, heshimu nani? Heshimu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndiye amefanya Gaucho saa hii anaitwa Gaucho. Gaucho angekuwa Gaucho saa hii. Uhuru Kenyatta ndiye amefanya huo msaa ng'are. Na mimi nasema Wakikuyu before hata ifike 2027. Tafadhali mimi tu wamesema mimi ni mchafu, munioshe tu na nisitoke mlima. Better hata niishi Nyeri. Nisitaki hata kuishi mahali pengine, nikae Nyeri. Juu mimi kitu nimeona mtu anasaidiwa na anasahau nyuma.
Gaucho ingekuwa Uhuru Muigai Kenyatta, sasa huyu mzee angekuwa hapo mali yako. Angekuwa amefikia tu Ruto sasa ndio yeye anamuita ghetto president kama nani? Ni Uhuru Kenyatta ndiye amefanya ufala kwa hapa. Alafu sasa yeye anapiga mdomo unaongelelea Mkikuyu. Wanatoa mdomo yake inanuka Obambo na mafulu huko.
Huyo ni diehard wa Raila sana huyo, si wa
Nani hadai gani? Hadai gani? Nani alisema hadai in which way? In which way? Raila mwenye alikuwa naye angekuwa amemsaidia. Nani aliosha Gaucho? Bwana, watu si wajinga hii Kenya bwana. Kikuyu bwana. Mogekuyu na nasemanga kila siku. Mtu yeyote anatouch Mugikuyu ananitouch. Tegana na Mogikuyu fio, fio na nitarudia. Kikuyu wachana na yeye. Hata aongee nini. Hakuna mtu anakuanga roho safi kama Msapere. Kama hii Kenya, a half of it wenye wanalipa tax, high tax ambayo inalipwa kwa hii. Sasa hii fungu Kikuyu hauzi hizi nyanya, hauzi hizi nguo za 30 bob. Tuone mahali Kenya itakuwa. Mtafilisika hata hii pesa Ruto anaibaiba hawezi pata. Na ndio unaona Wamatiang'i alikataa hiyo hesabu ya Ruto kupiga hesabu na maploti zao ati aende apewe shamba ama apewe soko kama nani, ni which way.
Wamatiang'i ama Wamatangi.
Wamatangi, governor wa Kiambu, alikataa ujinga ya Ruto kila ati apewe share, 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 share. Mtu in the next 5 years ashaiba plot over 21 billion acres.
Ni kweli una support kweli amenunua banki venye tuliweza kusikia former deputy president akisema Ruto.
Nani amenunua bank? Ruto atanunua hata Kenya, si hata bank, hata Central anaweza nunua. Hata KCB ataweza nunua.
Gachagua alisema ako na banki yake.
Banki yake gani? Ni pesa ya wananchi. Ruto kuna nini? Mtu aliwaambia alikuwa na utarudi kuuza kuku 2027. Haki ya nani unarudi kwa kuku zako, sikudanganyi. You are going to sell your kuku. No, no, no. Ai! Ruto akiwa president 2027, my friend, we are going to run mad in this Kenya. It won't happen. That man umetuangaisha, umetudisturb, there's nothing moving. Kila kitu imekuwa no, it can't work.
Tunamaliza. Murkomen unaweza mwambia aje? Nimeona amesema yule pope, yule priest wa Catholic aliuawa na verdict. Una support
Bwana, kuna mwenye anaitwa nani huyu defense. Sijui ndio Duale ama ni nani.
interior.
Bwana, mwache kubeba watu wajinga bwana. Hii serikali ni nyinyi mnarun. Na hii serikali si ya wananchi. Hii serikali ni ya Ruto na familia kwake. Juu ukiangalia wote wenye kwa hii government wamepewa cheo kubwa kubwa isipokuwa Wajaluo wenye wamepewa hizi za whatever, hizi za finance bill whatever, whatever, I don't wanna mention them. Wenye wana run hii serikali ni nani na mbogi yake yote. Ruto na mbogi yake, Kipchumba Murkomen, mwingine hakuenda shule na aligraduate hata class 1 hakukanyaga.
Nani nani nani?
Oscar Sudi nyeusi kama makaa. Unaona watu kama hao ndio wana control hii Kenya. Lakini niwaambie miaka ni ngapi? Tumebakisha one term hivi peke yake ni one term.
Senator Cherargei alisema lazima aende two terms.
Nani?
Senator huyu Cherargei huyu.
Cherargei ni kufungua mdomi na kaa nini? Amefungua mdomi na kaa sijui fulua mimi na kaa nini? Ule nani? Nimekuambia hii Kenya na hii Kenya hata si Kenya. Hii government ya Ruto, hii ni government ya Ruto. Msitaje Kenya hapo. Wanarun na kabila yake ambayo imetoka Eldoret huko. Sugoi whatever hizo area. And that's why nakuambia 2027 these people they won't manage to be president in hii kazi ya kuua pope ati Riggy G akienda kwa kanisa kesho pope huyu hayuko. My friend, utamzoea hivyo. Wewe uwe wote. Lakini Riggy G ukiguza wewe uwe tu wote venye unaua uwe, kwa umepewa freedom mpaka watu wa kanisa. Unaua unaweka mwingine hata hawana haya. Church mtu akikuaulia mtoke kwa barabara. Na msiongoje mtu auliwe. So long as mtu ashakuwa threatened na ameambiwa leo sijui nini nini, tokeni kwa barabara report. Cause hatuna hata government ambayo inaweza wasikiza. Cause DCI wanaongoja mtu akikufa afanyiwe sijui postmortem ama ni postmortem kitu. Ndio sasa wakuje na evidence. Evidence unakuja na maiti, saidie nini familia? Evidence mnatuletea after umeshika huyo mtu ndio umempeleka Kamiti prison. Nini ame benefit kwa familia ni kuwapea pesa. Pesa na uhai gani muhimu? Uhai ya mtu. Na mkishamuua, what the benefit? DCI ya Kenya pia ni wajinga tu, ni matakataka ya watu. Wanafanyanga tu vitu after mtu amekufa. Fanyeni vitu mtu akilia. Saa hii hawa kina nani walikuwa na kina Malala walikuwa wanatishiwa huko. Wakisai hata wakienda kwa DCI kuna mtu atawasikiza, lakini wakikufa ndio mnatuwekea vitu za yellow kama za Wakamba kwa barabara hapa. Mnaanza kutuambia ati no road ahead. Juu ashakufa. Hii Kenya inataka mtu ako mature totally, mtu ako na brain kama Babu Owino, governor wa Nairobi 2027. Kama Babu Owino. Nikaona mtu kama Babu Owino, Peter Salasya, ha? Na nikuje na Natembeya, na nikuje na Matiang'i, ha? Na nikuje na baba yangu Rigathi Gachagua, my president 2027.
Umesema aje gavana Owino tunaona Sakaja pia anavaa na ODM.
Owino is Sakaja ni nani? Sakaja anafanya nini Nairobi? Wewe miaka tangu maandamano ianze nini umeona imechange?
Hapana.
Tunaona ameimprove drainage.
Ameimprove ni drainage gani unaona Nairobi venye uka? Drainage gani Nairobi? Sakaja ni kazi yake ni kuwekea madem dimpo. Hakuna kitu kingine.
Ameallow matiktoker man to shoot it nini tao.
Asmile dimpo kwa leo ni kusema nini?
Kila Sunday man.
Hii hata governor nani akikuja ataeka.
Kila Sunday.
Kitu tunataka tuone change Nairobi. Hadi nafasi at least tukipiga shoot hapa ni lighting tu zinawaka. Miaka hizo 5 hakuna hata lighting inawaka kwa mguu. Ukitembea tu hapa usiku mnaanza kutolewa mbio.
Ni watu wataiba hizo life.
Hapana, kwani security ni ya nini? City Council ni ya nini? Ama askari wako Nairobi ni ya nini? Si ni kazi yao ni kuchunga mali ya serikali. Kwani watakuwa nakuja kuitisha hapa chuoni chuoni na hakuna kitu wanafanya, what for?
So in simple hutaki kusupport Sakaja 2027.
Na msupport kama nani? Kichwa wangu ni mbaya, kwani nimegoroka? Kwani Babu Owino hakwenda shule? Graduation Babu amegraduate, ako na madiploma na madegree na ma apple degree.
Oh, umesema ana degree.
Sasa Sakaja amesoma wapi? Makerere University. Na hata hana picha ambayo inaonyesha niligraduate na huyu. Babu siku zote babu, kwa sababu babu father, babu governor 2027 Nairobi. We kama unaumwa enda jinyonge. Eni?
Sasa wacha tumalizie hapo mazee. So chapa ile intro tumalize.
Naweza intro man.
Godha mgodhe mtu wa mlima, siku ni zombo ni kudonjo kudunda mambo ni fule 2027 ni Sakaja niko na nani? Sakaja ni kuenda nyumbani na Babu Owino siku zombo. President Rigathi Gachagua, mambo ni one time ni